Hello dears, leo tunaenda kupika pilau ya mboga mboga. Hapo kuna vitunguu maji, ndio mahitaji yetu hayo. Kuna carrot, kuna pilipili hoho, kuna hizo viazi, kuna njegere, kuna tangawizi mbichi niliyoikwangua, kuna kitunguu swaumu kimoja kilichotwangwa, kuna hiliki ambazo zimetwangwa na kuna mdalasini, kuna mafuta ya kupikia. Tutaweka nyama, japokuwa nyama ni option, unaweza kuweka usiweke, nyama iliyochemshwa tayari, na mchele na pilau masala. Haya, sufuria letu liko tayari jikoni hapo. Tunaweka mafuta kisha tunaweka vitunguu maji. Unakoroga vitunguu maji vyako hapo, koroga koroga, unaongeza kitunguu saumu pamoja na tangawizi ambayo imesagwa, tangawizi mbichi, yani vikiwa vimeshaanza vitunguu vikiwa vimeshaanza kuwa vya brown ndio unaweka hivyo vitu, unachanganya mpaka inapokuwa hivyo golden brown. Baada ya hapo, unaongeza ile supu ya nyama, au kama una supu ya nyama unaongeza maji. Unachanganya hapo, changanya. Naweka hiliki yangu, unaweza kuweka pia hiliki ya unga, ila mimi nilikuwa na hiliki nzima nzima za kijani. Unaweza ukaweka mdalasini wa unga, ila mimi natumia mdalasini wa Pakistan. Unachanganya hapo, unaongeza chumvi kulingana na matamanio yako, chumvi kiasi gani. Changanya changanya, naweka pilau mix yako yote unayoipendelea, ila mimi ya kijani ndo nzuri na harufu nzuri amazing. Changanya hapo, unaongeza nyama yako hapo ambayo imechemshwa, changanya hapo. Unaviacha vichemke kidogo. Baada hapo unaongeza viazi pamoja na mchele. Kama njegere haujachemsha unaongeza na njegere wakati huu, lakini mimi natumia njegere ambazo zimechemshwa. Kwa mantiki hiyo nitaweka njegere zangu karibia na mwishoni. Kwa unapunguza moto ili vitu vyako viive. Basi vimeshaiva hapo, yani vijaiva kabisa, ile bado kiini kidogo. Naeka zangu njegere zangu, wengine wana freeze njegere hapo, ndo naweka basi zile njegere ulivyozi freeze pamoja na karoti zako na hoho zako. Kama una vegetables nyingine ambazo labda unapenda kuchanganya rangi, labda hoho labda zile za njano na nyekundu, unaweza kufanya hivyo. Unachanganya vizuri hapo mpaka zitakapochanganyikana vizuri kabisa. Mimi nimetumia foil paper kufunika kwa ajili nipate matokeo mazuri ya mchele, kwa sababu mchele sijautumia kwa muda, ni mchele mpya. Ehe. Wali wangu, mchele wangu, pilau yangu iko tayari ya mboga mboga hapo kama unavyoiona. Pilau tayari. Basi naanza kuandaa kachumbari yangu. Hapa natumia tomato mbili, nyanya mbili, karoti moja, tango, limao pamoja na kitunguu maji. Natumia hicho kifaa hicho kinaitwa kigreta cha kukongolia karoti, wengine wanaita kikongoleo cha karoti. Natumia uparefu kwa aina ya salad unayoitaka, unaweza ukakatakata round ama ukaifanya vile unavyotaka wewe kulingana na namna unavyopendelea, ila mimi ya kwangu leo natengeneza hivi kwa kukwangua hivi kwa njia kidude kirefu. Tayari nimeshakwangua karoti, nimeshakwangua na tango. Wengine napenda tango la raundi, na katia katia hapo na nyanya yangu, na katia na kitunguu changu.
Nakamulia na limao langu hapo, naweka na chumvi nafu nachanganya vizuri. Hiyo ndo saladi yangu. Saladi yangu iko tayari kabisa. Kachumbari yangu ipo tayari, yani kachumbari ipo tayari. Nimesha pakua pilau yangu hapo, unaona ya moto kabisa, natoa mpaka mvuke. Naweka saladi yangu, yani kachumbari naiweka hapo, naweka na pilipili yangu. Hii pilipili recipe ya pilipili ni pilipili ya maembe. Recipe yake ipo kwenye description box hapo, nawachia recipe. Unaweza kufanya kitu chochote au ukala hivyo hivyo kavu, ila mimi napendelea kula pilau na Pepsi baridi.